Karibu sana kwenye kliniki ya afya mapenzi na Dr. Paul Nelson Mwaipopo tokea Mwanza. Nakuletea mada inayosema mwanamke asietoa maji yanayopendwa na wanaume, kuna kasoro hizi. Watu wengi wanaangalia picha za ngono ambazo wanaona kabisa mwanamke anarusha maji, na hali hii imepelekea wanaume wengine kupenda hali hiyo kuiona, kwa sababu ni uthibitisho kwamba kazi anayoifanya ya kumwandaa mwanamke, ya kufanya mapenzi ya mwanamke inafanyika vizuri, na mwanaume anajiona kwamba yeye ni bingwa. Na kwa bahati mbaya sana kwa wanawake ni kwamba kutokana na kuwepo na kwa WhatsApp, watu wanarushiana picha hizi za ngono na kusifia sana hali hiyo ya mwanamke kurusha maji. Sasa mwanaume asipopata uthibitisho kwamba mwanamke amefika kileleni, anajisikia vibaya sana, kwa sababu tafiti za kisayansi zinaonyesha wazi kwamba asilimia kati ya 67 mpaka 84 ya wanawake wanadanganya wanaume kwamba wamefika kileleni, kumbe hawajafika, na hali hii inatisha sana. Kutokana na kutisha huko, wanawake wengi wanatamani hali hiyo ya maji kuruka iwatokee, lakini haiwatokei. Sikiliza kesi hii. Dokta, asante sana kwa mafundisho yako yanayotufungua macho tuone mambo ambayo yalikuwa gizani. Swali langu ni hivi, watu wanasema kwamba mwanamke ukizaliwa mkoa wa Kagera, Bukoba zamani ilikuwa inaitwa, unakuwa na maji mengi yenye uwezo wa kuruka wakati unafanya tendo la ndoa. Mbona mimi ni mzawa wa mkoa wa Kagera na ndizi hizo ndio chakula changu pendwa, na hayo maji wanayosemaga wanaume sijawahi kuyaona nifanyapo mapenzi. Sasa dokta, wanaume wengi wanapenda mwanamke anayerusha maji. Sasa mimi huwa sirushi hayo maji. Sasa mwanaume akinitongoza, akitaja tu swala la maji, yaani dokta, stimu yangu au hisia zangu inakata kabisa. Nifanyeje maji yatoke ili nipendwe zaidi? Sasa hali kama hii ni hali ambayo inapaswa tuiangalie, kwa sababu ipo na inaleta shida sana. Mwanaume ili aridhike na mwanamke aliye naye, kuna vitu ambavyo anavitarajia, na asivyovipata hivyo hapati utamu ambao anahitaji au alikuwa anatarajia, anaupendelea. Ndio inafikia watu wengine wanafikia hatua kwanza wanaanza kuwafanya wanawake kinyume na maumbile. Mwanamke mmoja amekataa Land Rover mpya ameletewa, ameshafanya mapenzi na huyu mwanaume kama mara 4. Huyu mwanaume ni bilionea, sawa? Kafanya mapenzi na huyu mwanaume kama mara 4, anapanda ndege anakwenda Dar es Salaam, mwanaume anakuja huku. Sasa safari hii kaja Mwanza na gari mpya Land Rover. Akamwambia, bwana, lakini nitakupa hii Land Rover ukiniruhusu niguse huko nyuma. Mwanamke alikataa. Huyu mwanamke anaendesha gari ya milioni 60. Lakini ameletewa Land Rover sijui milioni ngapi, sijui Land Rover sijui bei yake, sijui milioni 200. Anyway, ninachotaka kusema ni hivi, ni kwamba mwanamume anapata mawazo ya kuona kwamba hapa sijapata kitu kamili anapokuwa hajaona yale maji. Sasa naposema kwamba kuna kasoro hizi zimetokea, naomba unisikilize. La kwanza, lazima ufahamu kwamba kuna maeneo mawili katika uke wa mwanamke ambayo yanatoa maji. Kuna Bartholin gland ambayo iko kwenye kuta za kawaida za uke, alafu kuna G-spot ambayo imegunduliwa mwaka 1979 na mtu anaitwa Grafenberg. Kwa hiyo inaitwa G-spot kwa na jina la Grafenberg. G-spot, hili eneo hili liko inchi 2 ndani ya uke upande wa juu, yani mavuzi yako juu yenyewe iko kwa ndani juu ya mavuzi, yani mavuzi, yani ukiingiza kidole inchi 2 hiyo ndio unakutana hiyo G-spot. Sasa hii G-spot Haiwezi ikarusha maji kabla haijapata msisimko. Haiwezi ikarusha maji, haiwezi ikatoa maji kabla haijapata msisimko. Kwa hiyo lazima, na hii ndio inayorusha maji, G-spot. No, wanaita female ejaculation, yani kupizi kwa mwanamke kunaonekana. Sasa hii G-spot, sawa, hii G-spot ili iweze kurusha maji lazima mwanaume ajue jinsi ya kufanya mwanamke apate hisia, maji yakaanza kujikusanya pale kwenye hiyo G-spot. Yale maji yanapojikusanya pale, sasa inafikia hatua yanakuwa mengi, inakuwa ni rahisi kuruka. Sasa yanapokuwa yamejikusanya, lile eneo la G-spot ukiingiza kidole kwenye uke, sehemu ile ya juu, sawa, utaona kuna vituta vituta. Vile vituta vituta ndio vina maji yanapokusanyika. Kwa hiyo wakati unavyoendelea kumsisimua mwanamke, mwanamke anavyoendelea kusisimka, maji yanaongezeka. Sasa ukikutana na mwanaume ambaye anakuandaa kwa dakika 5 tu alafu anakuingilia, hayo maji huwezi ukayapata. Ungekuwa mzaliwa wa Bukoba, mzaliwa wa sijui Greenland, hayo maji hawezi yakatoka. Hilo ni la kwanza. Lazima akuandae vizuri. Kwa hiyo anakusanya hisia na maji yaliyoko kwenye matiti, yaliyoko kwenye shingo, anapokuwa anakubusu kwenye shingo na kulambalamba, kwenye kitovu amekushika, sijui amekubusa wapi, amekunyonya wapi, tayari yale maji yanaanza kuteremkia huku chini, yanakwenda kwenye G-spot. Sasa huyu mwanaume anayekuandaa kwa dakika 5 amekuingilia, hayo maji huwezi ukayaona. Nazungumza kama mwanaume, nimekutana nayo. Mengine yanaruka mpaka yanakugonga kwenye kitovu hapa. Sawa, yanaruka. Mengine yanaruka, unayasikia kabisa. Sasa hizi sio hadithi za paka na panya, na zile unazoona kwenye picha za ngono sio kwamba ni maigizo, no, ni kweli. Nyingi ni kweli, kuna nyingine za kuigiza, lakini nyingi ni kweli. Lakini lingine ambalo linapelekea mzao wa Bukoba wa Kagera ashindwe kutoa maji, sawa, ni kwamba huyu mwanamke anakuwa haja relax, yaani mwili wako umelegea. Sasa kuna kitu kinaitwa deep breathing, lakini ufahamu jinsi ya kupumua. Sasa hii lazima napenda nisisitize hili. Yawepo maandalizi ya kutosha kutoka kwa mwanaume, na mwanamke mwili wake umerelax. Kwa hiyo ufahamu jinsi ya kulegeza kiuno chako, kulegeza uke wako. Ujue mbinu za kulegeza uke wako, ili ule mtiririko wa yale maji kutoka kwenye matiti, kutoka kwenye mabega, kutoka kwenye kitovu, kutoka wapi, unakuwa ni rahisi. Kwa hiyo kunakuwa na pressure pale. Kwa hiyo mwanaume akikuingilia, akakuingilia kwenye engo, na napenda nisisitize hapa, kuna engo maalum, kuna mkao maalum ambao mwanaume akiingiza dudu lake litagusa G-spot. Kwa litatibua mpaka yale maji, pressure inakuwa kubwa, yale maji yanaruka. Sasa usipojua mkao huu wa kuingiza ili dudu la mwanaume, usipojua huyu mwanamke hawezi akarusha maji. Kwa hiyo kuna fakta hizo ambazo lazima ziwepo hapo. Zisipokuwepo yuko maji hayo utayasikia tu redioni, utayaona. Na video zaidi ya 30 za kufundisha mikao mbalimbali na mambo mbalimbali ya kumfanyia mwanamke na mwanamke mambo mbalimbali ya kumfanyia mwanaume. Mwanaume anapaswa ajue kwamba mwanamke ana maeneo 17 katika mwili wake, na kila eneo lina hesabu zake na mambo yake. Kwa lazima ujue ramani ya mwanamke uliye naye. Na mwanaume anapaswa ajue kwamba mwanaume ana maeneo 14, na ramani hiyo ya maeneo hayo 14 ayajue na jinsi ya kufanya katika kila eneo. Kwa hiyo kuna video na jarida lenye maelekezo na kutumia kwa njia ya Gmail, barua pepe, email ya Google account. Account nyingine hazina mashine ya kuendesha hizo video. Google account, Gmail ina video hizo. Tuwasiliane kwa namba ambazo nimeziweka hapo chini na video hizo na kutumia kwa njia ya email ni rahisi sana. Kama uko WhatsApp lazima utakuwa na email. Nipigie simu nitakuelekeza. Mungu akubariki.
Kama unaangalia video hii kwa mara ya kwanza, tafadhali jisajili, subscribe ili nitakapoweka video nyingine upate taarifa haraka sana. Kwa heri.